Somee Zaburi, Mezali tafadhali. Mezali 29 mstari wa 18.
Proverbs 29:18. Proverbs 29:18.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Mezali 29 mstari wa 18.
Amen.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Amen.
Haleluya. Haleluya. Asante. Unaweza kurudilia tafadhali tena. Mwenyewe kusikia sikie.
Mithali 29 mstari wa 18 tutasoma kwa jina la Yesu. Pasipo maono
Pasipo maono
watu huacha kujizuia,
watu kuacha kuzizuia,
bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Tuachie hapo. Kichwa ya neno ya siku ya leo
The theme of today, it says,
inasema hivi: kanisa bila maono
the church without vision,
ili ni kanisa ambaye haikuna kwenye naenda,
it's a church going nowhere.
ni kanisa ambaye haina mpango.
It's a church with no plan.
Nataka nikwambie hivi, Mkristo ambaye hana maono
Let me tell you, a Christian with no vision, there is nowhere he's going.
hakuna mahali anaenda. Anaweza kuingia kanisani na kesho yake anatoka.
He can enter the church and tomorrow he goes out.
Anaweza kuingia ndani ya kwaya na kesho yake ana resign, kwa sababu hana maono.
He can enter the choir and tomorrow he will resign because he's with no vision.
Mtu mwenye hana maono hana mpango.
A person with no vision, he hasn't no plan.
Ambia mwiko pembeni yako kuna mpango gani?
Tell someone close to you, what is your plan?
Which plan do you have?
Unajua mimi nimesoma Biblia.
You know, I read the Bible.
Sikusoma yote kabisa,
I didn't read everything,
lakini kidogo ambayo nimesoma nimegundua hivi: tangu wafalme ndani ya Biblia,
but a little thing which I have read, I have discovered that from kings in the Bible
watumishi ndani ya Biblia waliotutangulia
and servants in the Bible, those who came before us,
hawakutembea bila nabii,
they didn't walk without a prophet.
hawakutembea bila sauti kutoka kwa Mungu.
They didn't walk without a voice from God.
Mfalme alikuwa akienda mbele aende mvita,
The king, if he would want to go for war,
anasema muniitie nabii.
he would say, call me the prophet.
Kwa nini wewe leo hawezi kuwa na mtu mwenye anakuombea?
Why you today? You don't have someone who prays for you.
Ambia mwiko pembeni yako, nani mwana kuombea wewe?
Tell someone close to you who prays for you.
Hautaendelea kiroho vile ndugu yangu.
You cannot go ahead to spiritual.
Hautafika fasi kwenye unataka ufike kama hauna mtu mwenye anakuombeaka,
You can't go anywhere if you don't have someone who prays for you.
kama hauna mtu mwenye unaendaka kuuliza, sema bwana, nina shida hii, unaweza kunisaidia Mungu anionyeshe mapenzi yake.
If you don't have someone where you go and ask the will of God,
Uniulize sasa, Pastor Theo, na wewe nani ndio anakuombea?
and ask your Pastor Theo, where do you go to ask?
Hallelujah.
Amen.
Mniulize nani mwana kuombea Pastor Theo?
Ask me,
Nani mwenye anakuombeaka Pastor Kefa?
who pray for you, Pastor Kefa?
Nani mwana anakuombeaka Pastor Floribert?
Who prays for Pastor Floribert?
Nani mwana anakuombeaka Evangelist Mashauri?
Who prays for you, Evangelist Mashauri?
Wala mlishaka kata tu maconnection na wenyewe wanaoombeaka.
You have already cut all connection
Juu mshafika Bulaya hamhitaji tena msaada.
because you have already in West, you don't need a prayer.
Bwana, ukomale namna gani unahitaji msaada ya maombi?
If you grow up anyhow, you will need prayer.
Ninaambiaka mke wangu,
I usually tell my wife, do you know, even me right now, the problem you have, I will not pray for it.
unajua hata mie sahihi hii shida yuko nayo mimi sitaweza kuiombea, sababu kuomba yangu itakuwa ni maombi ya kutenga.
Because my prayer,
Ba Kiingereza ba Lingala nasema maombi ya kutenga.
it will be a broken, it will be
Yeah, that's what, njoo ile kabisa umesema mzuri.
a broken prayer.
Haleluya.
Amen.
Njoo ile kabisa. Kwa sababu itakuwa na maombi Itakuwa ni maombi yenye niko ninaomba swate na kashirani.
That's it. Maybe it will be a prayer I'm praying when I'm not good.
Itakuwa labda ni maombi yenye niko ninaomba na santima.
Maybe I'll be praying with a purpose which is not yours.
Unajua daktari wakati iko na tunza kidonda
When a doctor is just healing a wound,
anahitaji kutia microchrome. Unajua microchrome?
he has to put some product called microchrome.
Ile madawa si kwake huko, ni madawa zetu za zamani za Kongo. Iko ya rouge hivi.
That medicine doesn't exist here, but it is in Congo.
Banaitiaka kukidonda unasikia inaluma,
When they put it on the wound, really,
unasikia inachoma kabisa.
it is tough, really.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu wakati daktari
Because when the doctor is,
anatunza kidonda,
he has to touch the wound.
anasafisha mzuri, ambaye tena njoo anatia dawa.
He cleans it. And then he puts the medicine.
Kwetu wanasafishaka kidonda, unakiona kinakuwa rouge.
Back home, they just clean the wound and it becomes red.
Maana ile uchafu yote na kuoza yote vinatoka, banatia microchrome.
And they put microchrome.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji mwenyewe anapaswa kukupatia microchrome.
You need someone who can give you microchrome.
Mwenye hata kufanyizia vitu na santima.
Someone who will not be biased to you.
Mwenye ukitafuta kuingia makosa na kurudisha kumsawa.
The one when you want to go out of the line, just bring you back.
Unahitaji kukua na maono ndugu yangu.
You need to get a vision.
Ndio teme yetu ya siku ya leo.
That is our theme of today.
Biblia inasema kanisa nani taifa ambalo lenye halina maono
The Bible says a nation with no vision.
ni taifa ambalo linapoka. Mpendwa,
When you have already received Jesus,
Mungu anakuita.
God has called you.
Kuna misio ambaye uko naye mwi dunia mpendwa.
There is a mission which you have in this world.
Ambia mwiko pembeni ya misio yako ni gani?
Tell someone closer to you, what is your mission here?
Unadhani kukia mkanisa ni kuikala tu?
Do you think coming into church is to sit only?
Uko na misio mkanisa.
You have a mission in the church.
Uko na maono ndani ya mwili wa Kristo.
You have a vision in the body of Christ.
Kuna kitu Mungu anataka wewe ufanye,
There is something which God wants you to do,
lakini wewe haukuwa unaifanya.
but you don't do it.
Unahitaji urudie nyuma uwaze Mungu amekutuma ufanye nini.
You have to come back and think again what God wants you to do.
Unajua unaweza kuteseka
You know you can suffer,
na ujue mateso yako natoka wapi,
and you don't know your suffering are coming from where.
na ujue probleme yako natoka wapi.
And you don't know where is your problem.
Mungu anakupitisha ndani ya probleme
God can put you into a problem
ili akurudishe kumaono yake.
so that he may bring you back to his vision.
Bwana, mimi nishaelewa hivi.
For me, I have already understood it.
Hata Mungu ya Mungu
Even in God's plan, there are those who were called.
kuko benye baliitwa na kuko benye Mungu aliita
And there are those people who got called themselves.
na kuko benye batumishi balibaita.
And there are those people, servants of God, called.
Ndio maana wanasema baalikwa ni mengi, wachaguliwa ni wachache na waalikwa ni wengi.
A reason why they say invited are many, but chosen are little.
Ambia mwenye pembeni, uko mwalikwa wala kumuitwa?
Tell someone who is closer, are you invited or you are a chosen?
Mtu mwenye aliitwa na Mungu
A person who was called by God,
anakuwa na mzigo ya kazi ya Mungu.
he has a big what? A big burden for God.
Amen. Iko sana utaanza tafsiri wewe.
It seems you are going to start translating.
Njoo mzigo ile hivi tu niko nasema sasa.
That is a burden.
Acha mizigo iko naingia mu watu sasa.
That is a burden.
Haleluya.
Amen.
Mko mnaangalia mizigo au ifanyake.
You have to see how when.
Tutakuwa tunakuona kule kunaongeza ibada ile, kumbe njoo mzigo yako ile.
So that is the burden. That is your burden. You have to come here and translate.
Amen.
Amen.
Mtu mwenye ameitwa anakuwaka na tabia yenyewe anakuwaka naye.
A person who was called, he has a habit.
Anakuwa na comportement anakuwa naye.
He has a habit, a way to be.
Anakuwa na tabia yenyewe wanaweza kumuona aseme kuna kiburi.
He has a habit, and some people can call him he's proud.
Hana kiburi.
He's not proud
Mtu mwenyewe anajua venye iko nafanya.
because he knows what he's doing.
Hakuna hata mawimbi inaweza kumtingiza.
Even if something comes, cannot shake him.
Anakuwa na msimamo kwa sababu anajua aliitwa kwa nini.
He stands forward.
Mtu mwenyewe aliitwa, wewe ukue mkanisa usikue mkanisa, yeye atakuwa tuko pale.
A person who were called, even if you come into the church, whether you do not come, he will be there because you were called.
Kwa sababu aliitwa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niko na introduire message yangu ya siku ya anniversaire yangu.
I'm just introducing my message of next Sunday.
How to articulate your vision. Namna gani unaweza kuacha maono yako kuwa wazi.
How you can articulate your vision and let it be seen to all people.
Amen.
Amen.
Sababu watu unaweza kutembea na watu.
Because you can work with people, and people don't understand your vision.
Watu hawaelewe maono yako. Watu hawasikilizane na wewe.
And people don't understand you
Kwa sababu hawaelewi mpango uko nayo.
because they don't understand the plan you have.
Mungu ndiye anapanaka maono.
It's God who gives the vision,
Zaidi mwi kazi ya Mungu.
especially in this work of God.
Bwana, kama haukuitwaka hakuna vinyi vitaendelea.
If you were not called, nothing will go forward.
Kama haukupatiwa maono
If you were not given a vision and you are doing things
na unafanya vitu tu kwa sababu ya experience.
because of experience, because I was a pastor in Congo, I was a pastor in Kampala,
Oh, nilikuwa ka pasteur Congo, nilikuwa pasteur Kampala, nilikuwa pasteur Tanzania, na unafika Canada unasema mimi naweza fungula kanisa.
I was a pastor in Tanzania, and then I'm in Canada, and you say I can just open a church.
Kwa hiyo msiku ya kanisa niko nayo.
For this burden of the church I have,
Kwanza mimi nikihamia tu mu province nyingine,
if I just shift to another province,
Mungu akifanya tu bahati anitoshe tu hapa Winnipeg.
if God just tell me to go away from Winnipeg, I don't like Winnipeg.
Kwanza sipendake Winnipeg. Na kwa tu hapa juu ya hii kazi ya Mungu. Acha niwaambie kweli.
I'm just here just because of work of God.
Sipendake Winnipeg.
I don't like Winnipeg.
Napendani hame Winnipeg.
I want to go out of Winnipeg.
Hii tu hapa kukua hapa ndio inanizuia hapa.
Just being here, that is what's stopping me here.
Nikianguka tu mu province nyingine.
If I just go to another province,
Sasa na mimi najificha mu kanisa za wazungu.
so also I will just lose my vision.
Kujificha mu kanisa za wazungu. Jua mingi wanajificha mu kanisa za wazungu.
I will go and get hidden in Wazungu's church.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa
Then
na mimi najikalia hapa.
I sit down.
Unasema Mungu kama hakukwambia
I start saying, if God didn't tell you, you can't do anything.
hauwezi fanya kitu. Lakini bwana, mimi niko na ushuhuda.
But I have a testimony.
Jinsi hii kanisa iko inaendelea,
The way this church is going forward,
nina uhakika kwamba
I'm sure that God,
Mungu alituambia tufanye kazi.
He told us to do the work.
Kwa sababu kuna wengi walifika hapa,
Because many people came here, we were not like this.
hatukukuwa hivi. Hatukukuwa hesabu kama hii.
We were not the way we are today.
Tuko tunaendelea, kuendelea, kuendelea, kuendelea.
We are growing up.
Si ningelikuwa wewe ningechapia hata Yesu mikono.
If I were you, I would clap your feet.
Kuna wenyewe walikuwa hata wanadharau hii kanisa.
There are those people who was just,
Unajua kuna hata walikuwa wanadharau kanisa hili.
they was undermining this church.
Wanasema kanisa ya wazee.
They were saying this is church for young people.
Sasa wanaona Pastor Theo, Pastor Theo, Pastor Bukefo, wanasema kanisa ya wazee.
When they see these two pastors, they say it's a church for children.
Kanisa ya watoto. Aona tuko na papa sasa, papa kiko pale.
We have
Baba yetu iko pale.
Papa.
Mzee walikuwa wanatusarau huku.
Mzee, people were undermining us here.
Tuko na mama Asumti kwa hapa. Tuko na mama Beline kwa hapa.
And Mzee Azarias is there.
Tunapata tena Pastor Floribert leo.
Mama Beline is there. Mzee Floribert.
Mzee hakuna mtu mwenye kutosha hapa sasa ni kanisa ya wazee.
No one is coming to take you from here.
Tulianzaka tena hivi Afrika.
And that is the way we started from Africa.
Na huyu mwenye kuna nitafsiria hapa.
With this person who is translating for me.
Ase kanisa ya wazee.
A church of youth.
Kanisa iliendelea ya ajabu.
And the church grew
Bwana, kama una mpango ya mtu,
If you have a plan or a plan with a person, if you have a plan with God,
kama una mpango na Mungu, Mungu ndio atatuonyesha nani aliitwa na nani hakuitwa.
and God will show you who were called and who were not called.
Nani ndio Mungu atatuonyesha tu ni wito wa Mungu wala ni vision ya Mungu wala hapana.
And God will show you, is it his vision or not?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, no kanisa, oh Mama Belinda, mama Belinda unaweza kana wale watoto akwe mama mzima.
Oh, Belinda, what are you doing with the young people?
Mama Asuta. Wale watoto tu.
You are already old, Mama Belinda.
Ule Pastor Theo kwanza sasa mwanaweza kuwa ni kama mloko wako, kama ni mtoto wako, ona tu.
And the pastor sees you like your son.
Hausikia haya.
What are you doing there, Mama Belinda?
Haleluya.
Amen.
Mubi ya Mungu hamukwake mtoto.
In the house of God, there is no child.
Mubi ya Mungu hamukwake mtoto.
In the house of God, there is no child.
Kwanza Yesu ye mwenyewe.
Jesus himself.
Nilipitaka miaka yake ya zamani. Yesu alikufa na 33 ans.
And Jesus died with 33 years.
Unaona miaka alikufa naye?
But for me, I'm more than 33.
Alikuwa akisimama muhekalu watu wanashangaa.
When he was standing up, people were amazed.
Jeune garçon ndio alituletea injili.
He was just a young boy who brought the gospel.
Ninaamini hivi.
And I believe this.
Neno la Mungu linasema hivi.
The word of God says
Katika Yoeli sura 2
in Joel chapter 2,
mstari wa 22, Biblia inasema hivi: itafika wakati Mungu atamimina roho yake juu ya vijana wake na waume.
verse 22, the Bible says, it will come a time God will pour his spirit to young men and young people.
Vijana watapata maono, wazee wataota ndoto.
Youth will get vision. All people will get dreams.
Kijana ambao hapa
If you are here, young, young people, it is your time to get vision.
ni muda wa kupata maono. Kila siku mimi nasemaka hivi, itafika wakati nyinyi unashindwa hata kupanga mikutano ya Injili.
Every day I usually say, it will come time when you will not plan for cruises.
Mimi sijui unangoja ufike miaka ya Papa Zarias ndio anze panga Injili.
You want to be like Mzee Azarias, then you start preaching the gospel.
Njoo wakati ya kupanga Injili hii.
This is your time, you youth.
Njoo wakati ya kutembea na kuhubiri neno la Mungu hii.
This is the time to go everywhere and to preach the gospel.
Ndio njoo wakati hii.
This is the time.
Lakini iko inverse, bazee ndio biko wanatutangulia leo.
The problem is all people are the one preaching the gospel.
Bazee wameelewa kama njoo wakati ya kutumikia Bwana.
All people have understood that this is the time to work for God.
Sie bajene tuna rêver.
The youth are not aware
Ni kwa sababu hatuna maono.
because just there is no vision.
Mpendwa, unapaswa ujue maono yako ni gani.
Beloved, you have to know your vision.
Maono yako ina kitu ya kwanza unapaswa ujue.
The first thing which you have to know,
Juu ya maono yako inakupatia uongozi, inakupatia uongozi.
know that your vision is giving you the plan forward, the way forward.
Inakupatia uongozi.
It gives you the way to follow.
Mtu mwenye ana maono anakuwa na uongozi fulani.
A person with a vision, he has some leadership.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na maono, make sure uongozi.
If you have a vision, make sure the way you are leading.
Kusikuwe mtu mwenye anakutosha ndani ya maono ambayo uko nayo.
There should be no person who will take you out from your vision.
Saa yoyote uko pale uko una watch.
Every time you just watch.
Eske ile mabitu nye mashauri anataka fanya, eske iko muongozi ambao mvizio yenye Mungu alinipatiaka kweli.
The things which Mashauri want to do, is it in the same way with the vision God gave me?
Ndio maana viongozi wanakuwa na shida.
Reason why leaders have problems, where it is in the choir,
Iwe ndani ya kwaya, iwe ndani ya madepartment.
whether it is in departments.
Bwana, kama hautii uongozi,
If you don't respect the leadership,
kama hautii sheria, hapo sikulisema juu ya sheria.
if you don't respect the laws,
Tusome tena, rudia tena pale. Nilipenda ile verse sasa nilisoma.
you can read again the verse.
Ile Proverbe 29:18.
Proverbs 29:18.
Tutasoma tena kwa jina la Yesu. Pasipo maono watu huacha kujizuia,
Pasipo maono watu waache kujizuia.
bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Heri mtu aishikae sheria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani
Wolf or goes the law.
Kama unaingia mkwaya,
When you enter the choir,
ni kusema kwaya Maranatha.
Choir Maranatha,
Kwaya Maranatha wanasema kama haukuya mrepetition hautaimba.
if they say if you don't come to practice, you will not sing.
Ile ni maono ya kiongozi.
That is the vision of the leader.
Ukubali usipokubali vinakuangalia.
Whether you accept or no, that is the vision.
Ile ndiyo maono. Upende usipopenda, njoo kiongozi anatembea hivi.
Whether you like or not, that is the way the leader is doing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani maono inakupatia uongozi, inakupatia directive.
So the vision gives you the way forward.
Mtu mwenye kuna safiri,
A person who is traveling,
yaani unakuwa na GPS.
you can have a GPS.
Unajua hapa ninataka kutoka munjia.
You know, here I want to go out of my way.
Uko unatembeza gari na ukifanya hange unaingia uko unatoka Ottawa unaingia Etazini bila kujua.
You are driving your car. If you just do
Benye washatembeza zile mabarabara.
a little mistake, you just go out of Winnipeg
Sa utafika Etazini hautajua.
until you get to United States.
Na njoo ya Mungu vinakuwaka.
And that is the way the things of God are.
Kama hauchunge maono Mungu alikupatia,
If you don't keep the vision of God,
utatoka mapenzi ya Mungu.
you will go out of the will of God.
Na saa utatoka mapenzi ya Mungu hautajua.
And when you go out of the will of God, you will not know.
Utawaza ungali mapenzi ya Mungu.
You will think you are still in.
Ile ni kitu ya kwanza.
That's the first thing.
Kitu ya pili tutasoma.
The second thing we are going to read.
Hata tusome ndani ya ile kitu ya kwanza tutisoma ndani ya Genesis, Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
The second thing we are going to read it in Genesis 12 verse 1.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Genesis 12 verse 1.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha. Amen.
muinji nitakayo kuonyesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu wa Mungu mwenye alitembeaka pasipo Mungu kumwambia aende afate direction Mungu amempatia.
There is no person God called without giving him a way to follow.
Hata mwenye tunasema ni baba yetu wa imani.
Even our father of faith.
Tunasema baba yetu wa imani.
Our father of faith.
Yeye alingoja, Mungu akamwambia wewe toka,
God told him, you go away.
nitakuonyesha mahali utaenda.
I'll show you the way where you are going.
Ninataka nisikuvunje moyo.
I don't want to deceive you,
Hata wale wangali wageni hapa,
even those who are still newcomers here.
wenyewe wangali wageni hapa.
Those who are still newcomers.
Eske Mungu alikuleta Winnipeg? Mimi najua Mungu alikuleta Canada.
I know God brought you to Canada.
Lakini kama vitu haviendeke Winnipeg hama.
But if things don't go well in Winnipeg, you just go away in another province.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Tasema pastor anataka kimbiza. Hatuna besoin ya watu mkanisa. Tuko na besoin ya watu wenyewe wataenda mbinguni. Na kama vitu haviendeke hapa, hama.
We don't need people in the church. Just we need people who want to go to heaven.
Kama Mama Bikora anapenda Vancouver, hamia hapo.
If Mama Bikori wants to go to Vancouver, just go.
Kama unasikia baridi la kusumbua, hamia Vancouver.
If you feel like winter is intimidating you, just go away.
Kama unajisikia hauna amani Winnipeg, kwa nini una banana hapa wewe?
If you feel like you are restless in Winnipeg, what are you doing here?
Hallelujah.
Amen.
Mimi nataka kugusia tu, nataka kukuambia tu hivi.
I just want to tell you this.
Mtu wa Mungu
A person of God.
kwenye huko unapaswa ujiulize, eske uko kwenye Mungu anapenda wewe ukuwe.
Wherever you are, you have to ask yourself, am I where God wants me to be?
Hata hizi makanisa,
Even these churches,
ambia Mungu akwambie sika kanisa niko ndani kwa mapenzi ya Mungu wala hapana.
ask God if the church where I am, is it the will of God?
Na kama Mungu hayakwambia vile utoke, usitoke.
If God has not yet told you to leave, don't leave.
Unapaswa Ngoje Mungu akwambie ni wakati wangu wa kutoka wala hapana.
You have to stay and wait the time of God.
Na kama ni wakati ya kutoka,
If the time of living comes,
hakuna mwenye anaweza kuzuia.
no one will stop you.
Hata mimi pastor siwezi kukuzuia,
Even me, the pastor, will not stop you.
kwa sababu haiko mimi ndio nilikuitaka.
Because I'm not the one who called you.
Haleluya.
Amen.
Mbona mseme amen?
You don't say amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya pili, maono inakupatia ka repere.
The second thing,
Repere ni nini Mswahili, mama Papa Floribert, wewe mwenyewe ulifundishaka kule?
the vision gives you
Ile ya kwanza ilikuwa directive, hii ya pili ni repere.
is like a sign.
Repele. Repele?
Sign.
Repele ni kukumbusha?
Direction, signe. Yeah. It's a sign.
Makumbusho. Na kukumbusha.
Yeah.
Kukukumbusha.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati uko unamtumikia Mungu,
When you are serving God,
wakati wewe uko na maono,
when you have a vision,
wakati wewe uko na maono yenye uko nafanya,
if you have a vision which you are doing,
uko naenda fasi fulani,
you are going somewhere.
unapaswa ujue. Hata nikwambie, nikupatie sasa mimi natafuta kusema.
You have to know. Let me tell you what I want to tell.
Repere ni wakati yenyewe uko unajua seme mahali kwenye niko nenda ni Kildona,
A sign, it is when you know that where I'm going, it is Kildona.
na wakati uko unasafiri
And when you are going there,
unapaswa ujue ninataka kufika wala hapana.
you have to know, am I about to reach or not?
Unapaswa kujua na sign fulani ya kukuonyesha uko karibu wala hapana.
You have to get some sign which will show you if you are about to reach.
Unajua ile ndio yenyewe wana wa Israeli walikosaka mshamba mujangwa.
You know the way children of Israel like lost in the wilderness.
Safari ya siku 11
A trip of 11 days,
wanaifanya miaka 40
they did 40 years
kwa sababu ya kukosa repere.
because they didn't get a sign.
Banaanza kuzunguruka fasi moja
They start going around
kwa sababu ya kutokujua mahali kwenye wako wanaenda,
because they didn't know where they were going.
hawajue inabakia distance gani.
They didn't know which distance remained.
Mkristo anapaswa kujua kuanza hata kusoma masinyi deta, madalili na wakati zenye tunaishi yamo.
A Christian has to know how to read signs of the end of time.
Kama haujui dalili zenye tuko ndani,
If you don't know the signs which we are living,
utaendelea kupotezea wakati mumabare.
you are going to spend your time in clubs.
Utaenda kupoteza wakati mumafete.
You will be spending your time in Paris.
Mimi sikawaye tena mumafete.
Just when I go, I don't waste my time there.
Mbele nilikuwa mpaka nione wanafunga mlango ya fete ndio natoka.
Before, when I was going there until they just closed the door.
Yesu akakia nikokota lisikio.
Then just Jesus came and pulled up my ears.
Sema wewe mtumishi wewe. Wewe mtumishi wewe.
You, my servant.
Wewe mtumishi wewe.
You, my servant.
Wewe wamekupatia bibi, wakati kuna bakia kwa wa mwisho
When you just stay here the last,
na huko unaangalia venye viko inapatikana, unachafua kwanza macho yako.
you see everything happening here, you are just putting dust in your eyes.
Na wakati mwingine vitu vitafanyika hapa na wewe watakupatia jina ya mlevi wewe.
And when things will happen here, they will give you a name of a drunkard.
Na wamingi wakaja niita se pastor tena kwa mlevi.
And the other people start calling me I'm a drunkard.
Wewe tulikunyana sasa inua kidole juu.
And the person who we were taking beer together just raised his hand.
Na sasa nikaanza na sasa ile jina sasa okay, mafete ndakuwa natoka mbele.
So when I saw that name,
Sasa vinaanza kumafete vinachamukaka, sama vinachamukaka.
sometimes comes hot.
Haleluya.
Amen.
Na wenyewe walikuwa mkwaya wanachamuka na wanaanza pita pale na madasi zinashanje.
And the choir members change the dance.
Na miziki inatoka ile ya mkanisa na miziki sasa inashanje.
And the music change.
Na wakutosha maviatu walishatosha maviatu.
Other people throw their shoes.
Na wakutia vikwembe mkiuno walishavitia.
Others just tie their whatever.
Juu sie muinji yetu kama hauyachezea mkiuno maki hauyacheza.
In our country, if a person has not yet danced Malewa, he has not yet danced.
Sio kama mnajua vile. Kama sasa mimi najisikia kujipendea madansi za Banyarwanda.
Sometimes I just like
Biko sasa wenyewe wanatafuta kuruka omwe wale sasa watarukia hata mbinguni.
the way she dances. At least them, because they are like they are going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Meaba wakuchezea mkiuno huku.
But people who are just touching their buttocks,
Hapa tutapitia tu ni mkitanda hapa.
just the way go forward, it is in the beds.
Hapa ni kupitia mkitanda huku tuko nenda tu, tuko tunaenda tu.
Just go to bed. We just go, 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 going.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Madansi zingine azipatie Mungu utukufu wa ndugu yangu.
Other dances don't honor God.
Mtu mwenye iko na maono achezake ovyo ovyo.
A person with vision doesn't dance anywhere.
Mtu wa maono anakuwa kana tabia zenye anakuwa kanazo.
A person with vision has some habits.
Misi repere yako ni gani?
I don't know your signs. What are your signs?
Utaenda soma nyumbani wakati tunafika juu tuko na meza ya Bwana.
You are going to read at home
Isaya 62
Isaiah 62 verse 1.
mstari wa kwanza utasoma katika jina la Yesu. Neno utaelewa hivi vitu.
But when you read it, you are going to understand these things.
Ni ya kwamba wakati unapomtumikia Mungu
That when you are serving God,
unaingia katika hatua ya vitu fulani vya kiroho
you just enter in spiritual things.
na unaingia ndani ya kazi ya Mungu,
And you just enter the work of God.
na kazi zenyewe unafanya zinalinganishwa na maneno ya Mungu.
And what you are doing, just you compare it to the work of God.
Hata maendeleo yako
Even your development,
wakati uko
when you go forward,
unaendelea hatua kwa hatua.
you go forward step by step.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa maono anaendelea pole pole.
A person with a vision just go forward step by step.
Nakumbuka siku Mama Assumpta na Papa Zarias walifika kule 188 Princess.
I remember when Pastor Assumpta reached to SS with
Tena siku ile ilikutaka wa Asante walishenda mu vyao vya makosea.
her husband. The very day they came when Accent went to their concert,
Hatuna hata mtu akutupigia ngoma.
there was no person just to play
Jeremi kiko napiga ngoma.
the drum. It was Jeremiah who was playing the drum.
Baimbaji walishenda na baimbaji wote, Mama Jeremi tu ndio mwimbaji pale siku ile. Na Aranata kwa yeye peke kiko naimba.
All the singers went except Mama Jeremiah.
Na mimi ndio mhubiri.
And I was the preacher.
Bakristo wameisha kula maki, hakuna Bakristo kule.
And all Christians were not there.
Mashauri nadhani alikuwa.
Only Mashauri were there.
Haleluya.
Amen.
Nadhani hakukuwa.
I don't think they were not.
Ilikuwa mimi nadhani ile siku nikaongea na Mama Assumpta kusimu.
And that day I just talked with Mama Assumpta from home.
Mama Assumpta akasema niliambia bwanangu nikasikia mwa hii kanisa mna nguvu za Bwana.
And I discussed with my husband. I felt that in this church there is Holy Ghost.
Na Mama Assumpta akanichekesha.
And he just teased, she teased with me.
Akasema basi papa alisema lakini hamna watu.
But Papa said, no people there.
Hamna watu.
No people.
Basi hatujue vitabu. Mungu ndiye pekee anajua.
But God knows.
Vitu vya Mungu vinatembeaka pole pole.
The things of God go step by step.
Mkiona leo kanisa linamwangika pwani na watu wote, watu wanakuwa mingi kudakika tu fulani.
Sometimes you can just see people become many in the church.
Mjue kama nilishaenda kuzimu.
You know that I'm no longer in the way of God.
Si tuko hapa mnalamuka tu, kesho pastor ashanunua kanisa.
And it may happen.
Mimi naambia tangaza, mnajua kesho tutakuwa mkanisa kule Kidona, nimenunua kanisa kubwa.
It may happen, and I give you announcement that I have already bought a big church.
Na mnaingia mnakuta mainstruments zote pazi na yala ndani.
And when you come, you just found everything is inside.
Si mtajiuliza, pastor, ilikuwa
And you ask where these things came from.
ya Mungu inaendanga pole pole.
Freemason.
The things from God come slowly.
Wakati utaendaka fasi, wakati mnajikuta wawili Kake moyo.
When you go somewhere and you find you are only two people or two people, don't be discouraged.
Binachukuaka muda. Nakumbuka sana Mama Belinda alikuyaka na watoto yake.
I remember when Mama Belinda came with her children.
Kwanza tukakoroganaka na Pastor Kivi. Mimi nakumbuka. So nakumbuka.
Even we didn't understand each other with Pastor Kivi.
Marona mimi nikamuita sasa, uvia nataka nionea huyu.
And then I said, enough is enough.
Nikasema mzee, wale mara baliwaambia wakuye mkanisa huku.
And those people, they told them they have to go to my church.
Kumbe vyaisha na warekipele kunyumba.
And that pastor has already he took them.
Bana, vya Mungu havikuwa vya kifua.
Things of God, you should go slowly.
Havikuwa vya kupiganishwa.
You should go slowly.
Haviko vya kimwili.
It is not flesh.
Ni vya kiroho.
It is spiritual things.
Nikasema basi kama Mungu ndiye alisemaga Mama Belinda watabakia mkanisa, basi watabakia mkanisa.
And then I said, if God is the one who sent them in my church, they will come.
Ile dimanche wakawabeba. Unajua si mapastere tunakufia kondoo, tuna make kondoo ikienda unasikia na kuluma mroho.
That day they went. For us pastors, we just fight for sheep.
Haleluya.
Amen.
Hapana, ile sio tabia sio mubaya. Kweli mchungaji wa kweli
A good shepherd,
anapaswa kulia juu ya kondoo zake.
he has to weep because of his sheep.
Mama pastere wangu mmoja kwa hapa Uganda, ni Muganda, ni Munyankole.
My pastor,
Mimi ningevolie sana mkanisa za ba Uganda sana. Nilitoka mkambi nikiingia Kampala.
one of the pastor of my pastor is a woman,
Akasema akatuma message kama ng'ombe yake waliiba ku Facebook.
and just she sent the message that they have stolen
Kama uliona mama Mari iko nalia ng'ombe yake waliiba.
his cow, her cow, and I felt bad.
Nikasikia mubaya. Yaani kanisa, yani Biblia inaonyesha mchungaji ni kama mwenye anachunga kondoo.
The Bible shows that a pastor is like a shepherd.
Kondoo ikipotea,
If one sheep gets lost,
sema mabikori hakuye mkanisa,
when Mama Bikori doesn't come, has not come in the church, I feel bad.
mimi nasikia mubaya. Mimi nasikia mubaya.
I feel bad.
Wakati sione Lui siku mingi,
When I don't see Brother Louis many days, I don't feel good.
sisikie mzuri. Napaswa nijue Lui iko wapi.
I have to know, Louis, where are you?
I was trying even to send message on Facebook. You are no longer in Facebook, my friend.
Nilikuwa najaribu kutumia hata Facebook, au kwake hata kwa Facebook.
What happened?
Ni nini imepitika kwako jamani?
So, ukikosekana nasikia mbaya.
If I don't find you in the church, I feel bad.
Mama, papa ki, mama hakukuya, nasikia mubaya.
Papa Guy, when Mama is not around, I feel bad.
Haonekane hapa, nasikia mubaya.
When she's not around, I feel bad.
Njoo tabia ya mchungaji hiyo.
That is the habit of the shepherd.
Kondoo unapaswa unini, jua inaenda wapi.
You have to know where is the sheep.
Nataka kumaliza.
I want to finish.
Maono inapatia motivation.
And the vision brings motivation.
Mtu mwenye iko na maono
A person with a vision,
anakuwa na motivation.
he has a motivation.
Motivation ni nini Mswahili?
Motisha ama
What is it in Swahili?
motisha, motivation ni nani? Ni himizo, ni himizo
Motivation. Anakuwa na bidii, ile neno ndio mimi natafuta.
He has a bidii.
na kujihimiza.
Haleluya.
Amen.
Nani mwashaniona mimi nachelewa kanisa hapa?
Who has seen me coming late in the church?
Ainue kidole juu.
Just raise your hand.